Wangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu, subira yangu mekimbia. Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu, ziniepuke ghadhabu, nifate njia ya Wahabu.
Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia.
Sikiliza. Sisi ndugu yetu hawezi kwenda kutibiwa, sio kushughulikiwa na watu baki. Hapa ndo nyumbani kwake, ndo nyumbani kwetu, atatibiwa hapa.
Subiri kwanza. Huyu bosi ndo ananipigia simu.
Naam.
Sasa yeye nani?
Naongea na acha niongee na
Yeye nani? Yeye na mgonjwa nani? Mimi kakaangu. Yeye nani?
kwani yeye husiki?
Anahusika na nini? Yeye anahusika msikitini, si aende msikitini.
Allah.
Nisikize Sheikh. Huyu mgonjwa mwenyewe kukaa hapa hataki. Ndio tunajaribu kumbembeleza aweze akubali kukaa hapa.
Hataki kwa sababu anaumwa, yule hataki kwa sababu anaumwa.
Unajua kijana hapo unaongea na serikali kwa unafahamu vizuri. Kwa hiyo unapokuwa unaongea ongea kwa vipimo na unajua unaongea na mtu gani. Umeelewa? Acha mimi bwana.
Kwa hiyo mimi ombi langu kwako unisaidie huyu Isa aweze kukaa kumsaidia huyu mgonjwa. Serikali sasa itie mkono wake. Huyu na mambo yake ajabu ajabu, mtoto wake mwingine ni mlevi. Wote wanafahamika. Huyu mgonjwa tutakuwa tumsaidie. Wewe kama msimamizi, kama rais wa mtaa huu, basi tusaidie jambo liweze kuwa.
Astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kwa hiyo mgonjwa atakaa hapa peke yake.
Atakaa na huyu rais.
Na Isa
Aiza. Sisi wenyewe tunaweza.
mimi ninavyotaka mimi, kwa wewe unavyoongea wewe ninavyotaka mimi.
Naam.
Kama inawezekana mgonjwa akae na watu wawili. Uangalizi wa watu wawili.
Sawa.
Si niko mimi na Fadi?
Mmoja wewe.
Wewe vipi kwani?
Labda jaribu kuchukua pia na ushauri kwa mgonjwa mwenyewe.
Salamu alaykum, salamu alaykum.
Waalaikum salaam mwenyekiti.
Naam.
Karibu nyumbani kwangu.
Asante, pole sana kwa matatizo.
Alhamdulillah, asante.
Hapo uko kwenye ibada shehe wangu. Hiyo ni ibada. Na Mwenyezi Mungu atakuwa hapo.
Kweli mwenyekiti wa. Amina, ingawa muda mwingine moyo unachoka, unatamani kaburi kuliko kuweko duniani.
Ndio. Ni kweli, ni kweli. Hapana, usifikirie hivyo, usiseme hivyo.
Useme hivyo bwana Rashid, useme hivyo.
Usiseme hivyo. Mwenyezi Mungu ataweka wepesi.
Kuwa na subira.
Subira ndo kitu kikubwa.
Kweli, lakini muda mwingine inagota subra.
Hapana, Mwenyezi Mungu atakuwa wepesi shehe wangu.
Naumia mwenyekiti, naumia mimi.
Naam, sasa ni kweli, pole pole pole. Sasa ni hivi, wewe kwa matatizo yako hayo uliokuwa nayo, ulikuwa unapenda ukae hapa na Bwana Isa aendelee kukuhudumia au ulikuwa unataka ukaishi wapi?
Na ndio. Hakuna mtu anayetaka kutolewa ndani ya nyumba yake.
Ndio.
Mimi sitamani kutolewa, itolewe humu maiti yangu tu, lakini sio mimi nikiwa mzima mwenyekiti.
Ndio.
Mwenyekiti, mimi nataka kuendelea kukaa ndani ya nyumba yangu, sasa kupelekwa kwa mtu mwingine yoyote yule.
Naam, naam. Naam.
Niacheni humu humu jamani, msinitoe kwa sababu sina uwezo wa kujihudumia, ndo mnataka munitoe.
Sawa, sawa.
Munitupe wapi mimi?
Ndio.
Msinitoe ndani ya nyumba.
Ah, tumekuelewa shehe wangu, tumekuelewa. Sasa Bwana Isa, wewe utaendelea kukaa hapa na mgonjwa.
Naam. Sawa.
Nafikiri umenielewa vizuri.
Nakwenda vizuri.
Kwa sababu mgonjwa kama unavyoona hali yake hiyo, hapendi mikiki mikiki.
Mwenyekiti
Jitahidi kukaa naye karibu, mliwaze. Naam, naam.
Isa ananisaidia shida zangu, ananiosha kila aibu yangu anaijua Isa, msimtoe.
Ndio, ndio. Naam. Ndio. Ni kweli.
Isa ananifanyia mambo kama vile mtoto wangu nilomzaa, kama vile ni ndugu yangu wa damu.
Ndio. Naam, naam.
Kwa hiyo Isa ni kijana ambaye kama anaridhia kukaa na mimi, naomba watu wote waridhie Isa akae na mimi, msimtoe.
Ndio. Isa amesharizia na sisi tunaliweka sawa hili kuondoa migogoro. Kwa hiyo kuwa na amani shehe wangu. Allah atakupa wepesi.
Nashukuru. Amina, amina, amina.
Amina mwenyekiti, mimi sijui nitasimama mimi.
Toa amri yako sasa.
Babu hapo umekuja kufanya nini? Kwani hapo mbona unaleta mambo umbea umbea? Wewe si uondoke.
Tushirikiane. Mshike kidogo. Sheikh sawa. Sawa, pita kule, pita kule sheikh.
Anatolewa wapi?
Kwani wewe mbona ulete hilo kochi?
Toke kwa huko. Sasa nani bad, wewe toka nje.
Kutoka nje kabisa.
Toka nje. Chama ushike mlango. Pole.
Mungu atakujalia tu. Mitihani ndio je?
Naam.
Mitihani ya Mungu haina makosa.
Twende.
Mvute.
Nitaiona hiyo. Kwa toa kubwa hapo.
Alafu mimi mdomo huwezi.
Tumweke hapa.
Wakindo babako. Mito aimba tu. Oh.
Tumweke hapa. Sasa
Saimba yangu pole sana.
Kule viatu ndani ya gari.
Fahad, utabaki hapa na Isa.
Naam.
Nakuja ngoja nikaongee na bwana. Mzee Kibo.
Okay.
Haina shida. Bwana usiniache bwana, twende wote.
Lazima swali, fungua mlango. Fungua mlango.
Weka vizuri nguo yangu.
Kibu, pita kule.
Fungua mlango. Oh. Fungua mlango wewe bwana, cha ujeuri.
Weka vizuri nguo yangu nyuma pale.
Nenda fungua mlango Chibu.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu, subira yangu imekimbia. Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu, ziniepuke ghadhabu, nifate njia ya Wahabu.
Vumilia, vumilia mitihani.
Bilal! Bilal!
Bwana wewe nini bwana kelele bwana Bilali Bilali nini?
Acha kunipokea pokea. Wakati mwingine mimi nakuja na ubuyu mpya kabisa. Unataka kunipokea pokea ndo nini sasa?
Ubuyu wa nini umbea tu.
Nikwambie, nikwambie. Nikwambie, nikwambie.
Ah, sitaki bwana wewe mnafiki toka.
Rafiki yako hali mbaya. Kakwama kweli kweli.
Nani?
Lakini kaletwa leo kawekwa nje ya nyumba yake kwenye kochi bovu bovu.
Kaiko nyumba yake vipi? Kaiko nje vipi?
Wametoka hospitali vizuri, kurudi nyumbani wakakuta nyumba imefungwa na kufuli, bonge la kufuli kama buni,
Eh. Kama nini?
ama buni kufuli, bonge la kufuli,
Wewe hebu subiri. Hebu angalia matamshi yako unatamka, utakuja kutukana. Tamka vizuri. Mbuzi mbuzi.
mbuzi, bonge kufuli. Kwa hiyo ni hapa zaidi imamu ndo anafanya mike mike, kaenda kuongea na mwenye nyumba kama pipi aje amfungulie wamuingize ndani.
Eh. Ah, sasa yuko kwenye mtihani mkubwa kweli kweli rafiki yangu.
Bwana we, na mimi kinachonifanya kila siku nionekane kama star. Mimi unajua nakuwa star.
Eh.
Nafikiria sasa, wewe wakati huo wale anajua kama wewe umemwaga chini. Haya na haya yanayoendelea, utaonekana uchawi wako una nguvu kweli kweli.
Ah, hebu maneno yako wewe unaangalia sometimes unavyoongea, kuna watu wanapita pita hapa, ushafahamu? Watakuja kusikia ufikiri mimi watanielewaje? Unapoongea angalia maneno yako unatamka sometime.
Unajua mimi nakukubali kitu kimoja, unajifanya unakaa hatari, kumbe tahadhari yenyewe una. Na ndio maana Mama Jamila tangu atoke kule aje kwako kulala tu, wewe unakula tu mwanangu,
Ah, sikia. Naona sasa muda wa maongezi umeshaisha, naomba ondoke.
wacha ujinga.
Ah, toa miboko boko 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 yako, usiniletee maboko boko hapa.
Kwa hiyo
Toka bwana. Nenda bwana.
nitakupa ubuyu unafanya kunifukuza.
Ah, nenda bwana, nenda bwana.
Poa kaka, tutakutana tu.
Sawa, nenda. Kaekwa nje. Ela kodi ya nyumba. Hali ile alikuwa naye bado anaikwa.
Adhuhuri ishaingia. Imamu amechelewa kidogo.
Ah, tuvute subra. Atakuja tu inshallah. Lakini naomba hebu kachukue maji unitilishe ubu nipate kuswali japo hapa hapa Isa.
Sasa kwa lazima usali nje. Yaani vitu vingine kutaka au ndo lia zenyewe.
Subiri imamu aje afungue mlango ndo kasali ndani. Kila mtu aone unasali nje hapa. Kwani imekuwa matangazo?
Swala imekuja kwa wakati maalum. Na udhuru wa swala ni mambo mawili tu: kulala na kujisahau. Kwa hiyo sisi sote hapa tunahitajika tukaswali.
Acha kujikuta shehe wakati mwanga mkubwa wewe. Unanigiza ndikiza uchawi, unajifanya shehe kusali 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 nini? Acheni wanga kama mnafanya mambo ya msikitini kama mjukuna mashehe.
Swalehe, basi tena ndugu yangu, hebu nyamaza. Kelele za nini? Hebu tuliache hili jambo lipite kwa salama na amani.
Kwa ndio kwambia watu waache wanga unaambia niache kelele.
Basi ngoja mimi nikachukua maji kidogo.
Inshallah kachukue.
Vitu vingine kujifanya maustadhi, mmekalia wanga uchawi. Vitu vingine vinakera. Acheni kumchezea Mungu. Kama mnasali salini, acheni wanga. So mnafanya wanga, mnasali. Mimi wasipendage hata kujaga humu ndani.
Saleh.
Acheni kumchezea Mungu bwana.
Alhamdulillah.
Oji wenyewe. Wenyewe oji.
Karibu.
Asante, habari.
Salama.
Mimi naitwa Rashidi. Nimekuja na mazungumzo kidogo, nataka tuzungumze ndugu yangu. Wewe ni mganga?
Ndio.
Basi naomba tuzungumze kama hutojali. Ndugu yangu, mimi ni rafiki wa karibu sana na familia ya Rashidi. Najua pinga kama Rashidi wewe ndio unampatia matibabu kupitia kwa yule mdogo wake Swalehe na mwanawe Fahadi. Ingawa Fahadi anaingia anatoka, lakini mimi hiyo nafahamu na najua kabisa kama wewe sio mganga.
Nani sio mganga wewe?
Usinipige, usinipige kwa sababu mimi ninachokiongea na uhakika nacho. Sasa usiwe na mteja, mimi sijakuja hapa kwa ajili ya ugomvi. Tukae tuyajenge. Mimi kwa kina Rashidi na uwezo wa kwenda na kukupatia taarifa zote na kukufanya wewe uwe bora. Na uwezo wa kukupatia taarifa za Rashidi, na uwezo wa kukupatia taarifa za Swalehe na Fahadi, na uwezo wa kukupatia taarifa ya familia nzima pamoja na mkewe. Unaonaje mpango si mzuri?
Wewe ndio unanifaa. Lakini mkewe nani, mkewe Rashidi si hayupo pale nyumbani?
Usiji kama mtoto, najua yote. Mkewe Rashidi anaishi kwa Bilali.
Yote hayo unayajua.
Ukisikia watu ambao wana habari za udukuzi, mimi nadukua habari. Sasa nikwambie, kila kitu kitaenda sawa, lakini bwana, umenifurahisha na kazi unalolifanya, umejiongeza sawa bwana. Vile vile umetumia akili kuwateka watu wakakuamini wewe, na mimi sasa nataka nitumie chati hiyo hiyo. Unanipa mzigo, tunatakiwa tule sawa sawa.
Haina shida hiyo ndugu yangu.
Hilo halina shida.
Kama haina shida, mimi hapa sasa hapa nifai. Si tumefunga mwafaka. Ngoja niende. Hiyo kanikuta kila kwale hapa. Dili yenye ikaharibika. Ya msingi nikae na matako na timu. Usifanye vitu kitoto. Unatakiwa ufanye vitu utuone watu kama sisi. Sawa, nitakutumia message utaiona namba ya kwangu, sawa? Hiyo ni njema, dunia ni njema, utajua mwenyewe.
Vumilia mitihani ya dunia, vumilia, vumilia, Mola atakulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia, vumilia.
Alhamdulillah. Allah hasana. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Naam Said.
Vipi mama, umefanikiwa?
Alhamdulillah. Kwa Mungu hakuna makubwa Sheikh.
Ah, kweli alhamdulillah.
Kila kitu kinawezekana. Haya basi tumchukue ni mgonjwa tuingie naye ndani. Tusimchoshe.
Fungua geti vizuri.
Vipi yani? Amekuwa chochote huyo?
Sheikh, alhamdulillah amekula tu vizuri tu.
Alhamdulillah. Sasa mwache apumzike na mimi niwaache kidogo, na jambo kidogo linabidi niliwahi. Inshallah tutakavyokuwa wote tunawasiliana.
Sawa.
Sawa?
Haina shida.
Habib.
Naam.
Inshallah baadaye tutawasiliana.
Inshallah, mama nashukuru sana. Allah akulipe.
Amina, tulipe sote inshallah.
Amin.
Mimi na wewe na sisi wote Allah tulipe. Wajibu wetu sisi kufanya haya.
Inshallah. Nakuona unanipigania sana imani.
Wajibu wallahi.
Inshallah Mwenyezi Mungu ataninyanyua na hali yangu itakuwa nzuri kwa nguvu na jitihada zenu.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Msinitupe tu.
Hatuwezi.
Kilio hicho nalia kila siku, msinitupe.
Hatuwezi.
Kama amenikimbia mke wangu na wanangu, je, nyinyi wengine ambao mnatubaki kwangu?
Hatuwezi.
Msinitupe
Hatuwezi. Tupo na wewe.
Imamu.
Tupo na wewe wallahi.
Inshallah.
Tumwombe Allah tu akunyanyue, atupe subira sote. Huu ni mtihani tu. Basi niwache kwanza. Fine. Niwache kwanza kidogo.
Aya Imamu, karibu sana.
Inshallah Isa.
No.
Basi niwache kidogo.
Haya, shukrani.
Haya, inshallah baadaye basi.
Haya, asante sana.
Haya.
Imamu, kuna jambo naomba unisaidie
Naam. Vipi tena?
hapa kwenye kichwa changu, hapa kwenye mto wamenitia mifupa ya nguruwe hawa.
Mifupa ya nguruwe? Ya nini sasa mifupa ya nguruwe?
Wallahi ni itikadi zao tu za kishirikina.
Subhanallah. Fahad, wewe unafanya mambo haya ya akhi. Hatumuogopi Allah sisi. Tutaenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu? Mifupa ya nguruwe inaweza kutusaidia kitu gani? Hebu Esa itoe. Itoe tafadhali, itoe.
Hebu
Hebu itoe. Subhanallah. Sasa sehemu tupa subhanallah. Allahu akbar. Kaa hapa. Kwa nini tufanye mambo haya? Hamkosi Mungu kiasi chote hichi. Huu ni mtihani tunautaisha. Tusiyumbe kiasi cha kumkosea Allah.
Imamu,
Naam.
niombeeni basi kwa mzee Kibwa angalau avute subra kidogo.
Usina wasiwasi habibi. Nimempatia kiasi kidogo nusu.
Alhamdulillah.
Nimemwambia nusu inshallah nitampa Siku zijazo hapo mbele, maana hali si nzuri. Lakini tunafahamu deni hilo na nimeshampa nusu inshallah. Fanya subira.
Inshallah kama ulifanikiwa kumpa nusu. Fahad mwanangu,
Naam baba.
naomba uende kwa Bilali pale gengeni, umwambia kuazime kiasi fulani cha fedha chochote atakachojaliwa, ili angalau kuna baadhi ya mambo tuyaweke sawa.
Baba, mimi siendi kwa yule. Yule mtu mshenzi, mbuzi.
Fahad, nakuagiza mimi baba yako,
Sawa, yule ni tembo maji baba.
fanya kwa heshima yangu tu mwanangu.
Mimi nitaimaliza inshallah. Acha tuone namna gani tulifanya.
Imamu, nakupa mzigo.
Si wajibu wangu. Wallahi wajibu wangu.
Imamu, nafikiria nitalipaje fadhila unazonifanyia mimi.
Hakuna, usifikirie hayo. Wewe mimi nifanya makubwa zaidi ya hayo. Watu hawajui. Hata usio na wasiwasi Rashid. Tuko pamoja katika hilo inshallah. Mimi nitalimaliza hilo.
Nashukuru Imamu, nibebe hivyo nibebe hivyo hivyo ndugu yangu.
Basi tuko pamoja. Hamna wasiwasi, pumzika. Pumzika. Fine.
Naam.
Basi nakuacha.
Haya.
Wewe usiondoke pembeni ya babako.
Sawa, sawa.
Sawa? Takuja baadaye inshallah.
Haya, inshallah.
Basi akhi, ugua pole.
Naam. Inshallah Imamu, niombee husnul khatima mimi.
Allah atakuacha inshallah. Kwa sote tuombeane sote.
Inshallah.
Kuugua wala si kufa. Unaweza ukabaki wewe nikaondoka mimi. Kuwa na subira.
Kweli Imamu, lakini linaloiva ndo linaloanza kuchumwa.
Ni kweli. Ni kweli. Fanya subira.
Inshallah.
Tumwachie Allah. Rudisha imani yako.
Inshallah.
Fanya azkar.
Inshallah.
Fanya dua tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu atakusaidia inshallah.
Sawa Imamu.
Sawa.
Naam.
Tuko pamoja. Basi mara nyingine.
Haya imamu. Sawa inshallah.
Tuko pamoja inshallah.
Haya, karibu sana.
Hii ndo dawa yao. Fanya mashehe afu kumbe dawa wanga tunaona lolote. Tuone sasa kuja kumloga kakaangu hapa. Wamekalia kalia uchawi tu, wote wanapambana kutafuta hela maisha kwa kalia uchawi kulogana kurudisha rusha na nyuma tu.
Saleh. Subhanallah. Unafanya nini?
Hapa nazuia wachawi kama nyinyi wasubie kumloga kakaangu.
Saleh, hebu muogope Subhanahu wa Ta'ala. Muogope Mwenyezi Mungu. Haya mambo unafikiri yanakusaidia nini? Saleh, tangu umeanza kufanya huu ushirikina wako, nini kimetokea? Imekusaidia nini? Kakako amepata nafuu gani?
Kuku na damu ndio kiboko yenu nyinyi wachawi wakubwa nyinyi. Mnajifanya mashehe nyinyi. Alafu kumbe kazi mnakuja mnamroga kakaangu, mnafanya mnampenda.
Allah. Nisikilize ndugu yangu. Si kuku wala damu ambao vinaweza kudhuru au kunufaisha. Huyo kuku anufaishi, ameshakufa, hiyo damu haisaidii chochote. Ni Allah peke yake ndio mtengenezaji wa mambo.
Bwana imamu wewe. Sikiliza, usinitoe kwenye kazi yangu hapa, au sio? Usinipotezee mudi. Kama unataka kuongea na mimi kaa pale unisubirie, tutazungumza vizuri sasa tupambane. Sawa bwana. Oho.
Saleh, muogope Mungu. Mungu aliyeniumba mimi na wewe na huyo Rashid ndiye peke yake wa kuogopewa na ndio yeye wa kusikilizwa. Nini anataka tufanye? Unakosea. Inshallah.
Subiri basi, mbona unaondoka sasa? Wewe unataka kuzungumza na mimi? Jikuta maustazi wanga wakubwa nyinyi. Kazi mmeshindwa kulogana misikitini huko kugombea nafasi za uongozi, mmekuja mpaka nyumbani kwetu. Ndakuja kummalizia huku huku kakaangu. Hii ndio kiboko yenu. Kuku damu nazi, kuku damu nazi, kuku damu nazi. Mpaka mtaeleza.
Odi odi odi.
Nani wewe?
Odi odi odi.
Nani?
Hivi wewe ndugu yangu, wewe ni mtu aina gani rafiki yangu? Wewe umemwambia nini Swale?
Sikiza nikwambie. Wewe nani akwambia uje hapa?
Mimi nimekuja nataka niulize umemwambia nini Swale?
Nimwambia ni mimi sijamwambia kitu swali. Nimwambia kitu gani mimi swali?
Yaani wewe umemwambia Swale kwa mimi ndo nimemloga Rashid. Hivi wewe Ubaida, Yaani uganga wako wewe inafikia stage mpaka unataka kunigombanisha mimi na Rashid. Unajua kama mimi na Rashid ni ndugu?
Sikiza nikwambie. Kwanza mimi sijamwambia Rashid. Nani alikutuma alikwambia kama nimwambia Rashid? Nani akwambia mimi nikuja kumwambia Rashid?
Swale nimekutana naye ameniambia wewe ndio umemwambia Swale kwamba mimi ni tapeli. Sasa uganga wako hujui kama mimi ndio nimemloga Rashid. Wewe uganga wako si wa tapeli huo?
Wewe sikiza nikwambie.
Au sio mimi nilikupa mchongo wewe?
Sikiza nikwambie, mimi sio tapeli kama unavyofikiria. Wewe sio mimi usitaki kunichanganya. Nani kama wewe kwenye fujo nyumbani kwangu?
Hey. Ah.
Na sikiza Bilali. Bilali, samahani, mimi naheshimika hapa mtaa mzima unaniheshimu. Haya mbona kunifanyia unataka kuniharibia ujue. Unataka kuniharibia Bilali.
Lazima nikuharibie kwa sababu ganga mimi ndio nilikuchongea mchongo wewe mpaka upige hela. Ni maana njia yako imefikia stage sasa unataka kunigombanisha na mimi nionekane kwamba mimi pia mtu mbaya.
Bilali, mbona kunifanyia ujue Bilali mimi naheshimika hapa nyumbani, usitaki kunifanyia fujo nyumbani kwangu. Bilali samahani, nakuheshimu Bilali.
Kwa hiyo unataka kunipiga sio?
Nakuheshimu.
Ah, unataka kunipiga?
Usitaki kunifanyia fujo nikwambia. Mimi naheshimika hapa mtaa mzima naheshimika.
Unataka kunipiga?
Unaweza kuniambia maneno gani kama hayo? Sasa ni bora mimi nafanya utapeli kuliko sikiliza, bora mimi nafanya uganga wa utapeli kuliko wewe unachukua mke wa Rashidi.
Hey. Tapeli! Wewe mganga tapeli. Wewe tapeli.
Unachukua mke wa Rashidi, Rashidi unajua kabisa ni ndugu yako. Baba mmoja mnakaa kijiji kimoja unakuja kuchukua mke wake alafu unakuja kukuletea mtoto. Sikiliza nikwambie wewe.
Aha. Sasa ngoja wewe utambui kwamba ule mchongo mimi ndio nakufanyia mchongo mpaka unapiga hela?
Wewe nakwambiaje Bilali, sikiza kwa.
Eh.
Sitaki maneno yako. Sasa subiri. Kama wewe
Wewe kama watu walikuwa wajui kama mganga tapeli, sasa mimi ndo nakumbua wewe tapeli na mimi ndo nakupa mchongo watu unapiga hela.
sikiliza.
Leo hii hela umeona zimeisha, unataka kuzidisha hela zaidi kwa kuniharibia mimi.
Naona unanitafuta. Naona unanitafuta.
Sasa umefeli.
Naona unanitafuta Bilali. Bilali unanitafuta.
Wewe tapeli.
Sasa sikiliza. Kama unataka kuondoka nyumbani kwangu, mmoja wania kunifanyia fujo.
Eh. Mimi siondoke.
Sasa subiri.
Mimi siondoke, lazima niwaambie watu kwamba wewe ni tapeli.
Subiri. Yote fanya nini wewe? Sasa nikwambie. Sasa mambo ya
Mbea mkubwa unachungulia chungulia nini kwenye nyumba za watu hapa? Umekuja kufanya nini hapa?
Yaani basi tutaumizana bwana. Mimi nilikuwa nautafuta wewe sijakuona ndo nikawa nakuangalia.
Unatafuta mimi ndo unakuja kuchungulia nyumba kwenye nyumba za watu?
Hata wewe sijakuona. Mimi nimekuja hapa kwa sababu kuna kitu inaniuma katika moyo wangu. Kwa vitu ambavyo vinaendelea mimi leo inaniuma. Nimekuja nikakuta iliti.
Ilizi.
Unajua ile iliti alileta nani humu ndani?
Nani ameleta ilizi?
Iliti kaileta Bilali.
Acha uongo kunidanganya bwana.
Sijawahi kukuongopea nani kweli? Mimi ndo nilokueleza habari za Bilali kuishi na Majamila. Kweli kweli.
Kweli.
Nikakuchukua wewe na Imamu, tukaenda mpaka kwa Bilali. Mmemkuta Mama Jamila, hamjamkuta?
Hilo kweli tulimkuta.
Ina sifa ya uongo mie.
Sasa una uhakika kwamba Bilali ndo kaleta ilizi humu ndani?
100%, acha ujinga. Kila kitu kinatakiwa kiende kwa kupeana taarifa.
Basi sawa. Amsha.
Usinifukuze hata kama ipo bwana. Kwani mimi kosa langu nini kukupa taarifa?
Amsha basi babu.
Naenda mbio lakini wewe mbabe, unahitaji mbabe.
Sasa unakujaje kuchungulia chungulia usiku kwenye nyumba ya watu?
Kwa utafuta wewe ya kuona hata ifanyeje?
Sasa ungenisubiri hapo basi.
Nikusubiri wapi bwana, wewe unajifanya mtemi.
Kazi umbea tu, mwanaume mzima kuja kuchungulia chungulia unatafuta tafuta umbea. Utakuja kupigwa shaba mfe hapa mtie watu lawama.
Alaikum salam.
Vipi hali yako?
Hali yangu afadhali, lakini naumwa bado.
Unaonaje mwili wako?
Naumwa si jambo, alhamdulillah, ila ugonjwa nao
Siku hizi bwana na nani nachelewa kufungua biashara alafu na pia na kuna nini kwa sababu kutokana na biashara sasa imekuwa ngumu sana ndugu yangu. Ndio maana wana mambo yamekuwa mengi sana. Hivi unaonekana umechoka sana, nikuache nini? Unaonekana kama uko sawa.
nipo sawa, nimechoka kwa maradhi tu.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu subira.